Wa E-Digital, hapa ni kambini kwa klabu ya Simba maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, na hao unaoona ni wachezaji wa klabu hiyo wakiendelea na mazoezi ya session ya gym kujiandaa na michezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ile michuano ya kombe la shirikisho. Hapa unamwona bwana mdogo Ladack Chasambi yupo hapa akifanya mazoezi yake, lakini pembeni yake yupo Elia Mpanzu. Katika watu ambao katika eneo hili la wa kwanza hawa yupo Fabrice Ngoma, lakini kuna Awesu Awesu. Utaona namna kikosi cha Simba kinavyoendelea na mazoezi yake hapa katika kambi yao hii ambayo ipo maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, lakini namuona kocha Suleiman Matola yuko pembeni pale, lakini kocha mkuu David Fadlu akiangalia kwa umakini mazoezi ya klabu hiyo namna ambavyo yanaendelea. Leo ni siku ya waandishi wa habari kuweza kuzungumza na wachezaji mbalimbali ndani ya klabu ya soka ya Simba na E-Digital. Tupo hapa katika kambi hii ya klabu ya soka ya Simba maeneo ya Mbweni kukuletea mahojiano mbalimbali na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Endelea kukaa nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya EFM Tanzania pamoja na TVE Tanzania. Mtazamaji wa E-Digital, hapa ni kambini kwa klabu ya Simba maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, na hao unaoona ni wachezaji wa klabu hiyo wakiendelea na mazoezi ya session ya gym kujiandaa na michezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ile michuano ya kombe la shirikisho. Hapa unamwona bwana mdogo Ladack Chasambi yupo hapa akifanya mazoezi yake, lakini pembeni yake yupo Elia Mpanzu. Katika watu ambao katika eneo hili la wa kwanza hawa yupo Fabrice Ngoma, lakini kuna Awesu Awesu. Utaona namna kikosi cha Simba kinavyoendelea na mazoezi yake hapa katika kambi yao hii ambayo ipo maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, lakini namuona kocha Suleiman Matola yuko pembeni pale, lakini kocha mkuu David Fadlu akiangalia kwa umakini mazoezi ya klabu hiyo namna ambavyo yanaendelea. Leo ni siku ya waandishi wa habari kuweza kuzungumza na wachezaji mbalimbali ndani ya klabu ya soka ya Simba na E-Digital. Tupo hapa katika kambi hii ya klabu ya soka ya Simba maeneo ya Mbweni kukuletea mahojiano mbalimbali na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Endelea kukaa nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya EFM Tanzania pamoja na TVE Tanzania. Mtazamaji wa E-Digital, hapa ni kambini kwa klabu ya Simba maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, na hao unaoona ni wachezaji wa klabu hiyo wakiendelea na mazoezi ya session ya gym kujiandaa na michezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ile michuano ya kombe la shirikisho. Hapa unamwona bwana mdogo Ladack Chasambi yupo hapa akifanya mazoezi yake, lakini pembeni yake yupo Elia Mpanzu. Katika watu ambao katika eneo hili la wa kwanza hawa yupo Fabrice Ngoma, lakini kuna Awesu Awesu. Utaona namna kikosi cha Simba kinavyoendelea na mazoezi yake hapa katika kambi yao hii ambayo ipo maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, lakini namuona kocha Suleiman Matola yuko pembeni pale, lakini kocha mkuu David Fadlu akiangalia kwa umakini mazoezi ya klabu hiyo namna ambavyo yanaendelea. Leo ni siku ya waandishi wa habari kuweza kuzungumza na wachezaji mbalimbali ndani ya klabu ya soka ya Simba na E-Digital. Tupo hapa katika kambi hii ya klabu ya soka ya Simba maeneo ya Mbweni kukuletea mahojiano mbalimbali na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Endelea kukaa nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya EFM Tanzania pamoja na TVE Tanzania. Mtazamaji wa E-Digital, hapa ni kambini kwa klabu ya Simba maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, na hao unaoona ni wachezaji wa klabu hiyo wakiendelea na mazoezi ya session ya gym kujiandaa na michezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ile michuano ya kombe la shirikisho. Hapa unamwona bwana mdogo Ladack Chasambi yupo hapa akifanya mazoezi yake, lakini pembeni yake yupo Elia Mpanzu. Katika watu ambao katika eneo hili la wa kwanza hawa yupo Fabrice Ngoma, lakini kuna Awesu Awesu. Utaona namna kikosi cha Simba kinavyoendelea na mazoezi yake hapa katika kambi yao hii ambayo ipo maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, lakini namuona kocha Suleiman Matola yuko pembeni pale, lakini kocha mkuu David Fadlu akiangalia kwa umakini mazoezi ya klabu hiyo namna ambavyo yanaendelea. Leo ni siku ya waandishi wa habari Kuweza kuzungumza na wachezaji mbalimbali ndani ya klabu ya soka ya Simba na E Digital. Tupo hapa katika kambi hii ya klabu ya soka ya Simba maeneo ya Mbweni kukuletea mahojiano mbalimbali na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Endelea kukaa nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya EFM Tanzania pamoja na TVE Tanzania. Mtazamaji wa E Digital, hapa ni kambini kwa klabu ya Simba maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, na hao unaoona ni wachezaji wa klabu hiyo wakiendelea na mazoezi ya session ya gym kujiandaa na michezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ile michuano ya kombe la shirikisho. Hapa unamwona bwana mdogo Ladack Chasambi yupo hapa akifanya mazoezi yake, lakini pembeni yake yupo Elia Mpanzu. Katika watu ambao katika eneo hili la wa kwanza hawa yupo Fabrice Ngoma, lakini kuna Awesu Awesu. Utaona namna kikosi cha Simba kinavyoendelea na mazoezi yake hapa katika kambi yao hii ambayo ipo maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam. Lakini namuona kocha Suleiman Matola yuko pembeni pale, lakini kocha mkuu David Fadlu akiangalia kwa umakini mazoezi ya klabu hiyo namna ambavyo yanaendelea. Leo ni siku ya waandishi wa habari kuweza kuzungumza na wachezaji mbalimbali ndani ya klabu ya soka ya Simba na E Digital. Tupo hapa katika kambi hii ya klabu ya soka ya Simba maeneo ya Mbweni kukuletea mahojiano mbalimbali na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Endelea kukaa nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya EFM Tanzania pamoja na TVE Tanzania. Mtazamaji wa E Digital, hapa ni kambini kwa klabu ya Simba maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, na hao unaoona ni wachezaji wa klabu hiyo wakiendelea na mazoezi ya session ya gym kujiandaa na michezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ile michuano ya kombe la shirikisho. Hapa unamwona bwana mdogo Ladack Chasambi yupo hapa akifanya mazoezi yake, lakini pembeni yake yupo Elia Mpanzu. Katika watu ambao katika eneo hili la wa kwanza hawa yupo Fabrice Ngoma, lakini kuna Awesu Awesu. Utaona namna kikosi cha Simba kinavyoendelea na mazoezi yake hapa katika kambi yao hii ambayo ipo maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam. Lakini namuona kocha Suleiman Matola yuko pembeni pale, lakini kocha mkuu David Fadlu akiangalia kwa umakini mazoezi ya klabu hiyo namna ambavyo yanaendelea. Leo ni siku ya waandishi wa habari kuweza kuzungumza na wachezaji mbalimbali ndani ya klabu ya soka ya Simba na E Digital. Tupo hapa katika kambi hii ya klabu ya soka ya Simba maeneo ya Mbweni kukuletea mahojiano mbalimbali na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Endelea kukaa nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya EFM Tanzania pamoja na TVE Tanzania. Mtazamaji wa E Digital, hapa ni kambini kwa klabu ya Simba maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, na hao unaoona ni wachezaji wa klabu hiyo wakiendelea na mazoezi ya session ya gym kujiandaa na michezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ile michuano ya kombe la shirikisho. Hapa unamwona bwana mdogo Ladack Chasambi yupo hapa akifanya mazoezi yake, lakini pembeni yake yupo Elia Mpanzu. Katika watu ambao katika eneo hili la wa kwanza hawa yupo Fabrice Ngoma, lakini kuna Awesu Awesu. Utaona namna kikosi cha Simba kinavyoendelea na mazoezi yake hapa katika kambi yao hii ambayo ipo maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam. Lakini namuona kocha Suleiman Matola yuko pembeni pale, lakini kocha mkuu David Fadlu akiangalia kwa umakini mazoezi ya klabu hiyo namna ambavyo yanaendelea. Leo ni siku ya waandishi wa habari kuweza kuzungumza na wachezaji mbalimbali ndani ya klabu ya soka ya Simba na E Digital. Tupo hapa katika kambi hii ya klabu ya soka ya Simba maeneo ya Mbweni kukuletea mahojiano mbalimbali na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Endelea kukaa nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya EFM Tanzania pamoja na TVE Tanzania. Mtazamaji wa E Digital, hapa ni kambini kwa klabu ya Simba maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, na hao unaoona ni wachezaji wa klabu hiyo wakiendelea na mazoezi ya session ya gym kujiandaa na michezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ile michuano ya kombe la shirikisho. Hapa unamwona bwana mdogo Ladack Chasambi yupo hapa akifanya mazoezi yake, lakini pembeni yake yupo Elia Mpanzu. Katika watu ambao katika eneo hili la wa kwanza hawa Yupo Fabrice Ngoma, lakini kuna Awesu Awesu. Utaona namna kikosi cha Simba kinavyoendelea na mazoezi yake hapa katika kambi yao hii ambayo ipo maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, lakini namuona kocha Suleiman Matola yuko pembeni pale, lakini kocha mkuu David Fadlu akiangalia kwa umakini mazoezi ya klabu hiyo namna ambavyo yanaendelea. Leo ni siku ya waandishi wa habari kuweza kuzungumza na wachezaji mbalimbali ndani ya klabu ya soka ya Simba na E-Digital. Tupo hapa katika kambi hii ya klabu ya soka ya Simba maeneo ya Mbweni kukuletea mahojiano mbalimbali na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Endelea kukaa nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya EFM Tanzania pamoja na TVE Tanzania. Mtazamaji wa E-Digital, hapa ni kambini kwa klabu ya Simba maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, na hao unaoona ni wachezaji wa klabu hiyo wakiendelea na mazoezi ya session ya gym kujiandaa na michezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ile michuano ya kombe la shirikisho. Hapa unamwona bwana mdogo Ladack Chasambi yupo hapa akifanya mazoezi yake, lakini pembeni yake yupo Elia Mpanzu. Katika watu ambao katika eneo hili la wa kwanza hawa yupo Fabrice Ngoma, lakini kuna Awesu Awesu. Utaona namna kikosi cha Simba kinavyoendelea na mazoezi yake hapa katika kambi yao hii ambayo ipo maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, lakini namuona kocha Suleiman Matola yuko pembeni pale, lakini kocha mkuu David Fadlu akiangalia kwa umakini mazoezi ya klabu hiyo namna ambavyo yanaendelea. Leo ni siku ya waandishi wa habari kuweza kuzungumza na wachezaji mbalimbali ndani ya klabu ya soka ya Simba na E-Digital. Tupo hapa katika kambi hii ya klabu ya soka ya Simba maeneo ya Mbweni kukuletea mahojiano mbalimbali na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Endelea kukaa nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya EFM Tanzania pamoja na TVE Tanzania. Mtazamaji wa E-Digital, hapa ni kambini kwa klabu ya Simba maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, na hao unaoona ni wachezaji wa klabu hiyo wakiendelea na mazoezi ya session ya gym kujiandaa na michezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ile michuano ya kombe la shirikisho. Hapa unamwona bwana mdogo Ladack Chasambi yupo hapa akifanya mazoezi yake, lakini pembeni yake yupo Elia Mpanzu. Katika watu ambao katika eneo hili la wa kwanza hawa yupo Fabrice Ngoma, lakini kuna Awesu Awesu. Utaona namna kikosi cha Simba kinavyoendelea na mazoezi yake hapa katika kambi yao hii ambayo ipo maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, lakini namuona kocha Suleiman Matola yuko pembeni pale, lakini kocha mkuu David Fadlu akiangalia kwa umakini mazoezi ya klabu hiyo namna ambavyo yanaendelea. Leo ni siku ya waandishi wa habari kuweza kuzungumza na wachezaji mbalimbali ndani ya klabu ya soka ya Simba na E-Digital. Tupo hapa katika kambi hii ya klabu ya soka ya Simba maeneo ya Mbweni kukuletea mahojiano mbalimbali na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Endelea kukaa nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya EFM Tanzania pamoja na TVE Tanzania. Mtazamaji wa E-Digital, hapa ni kambini kwa klabu ya Simba maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, na hao unaoona ni wachezaji wa klabu hiyo wakiendelea na mazoezi ya session ya gym kujiandaa na michezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ile michuano ya kombe la shirikisho. Hapa unamwona bwana mdogo Ladack Chasambi yupo hapa akifanya mazoezi yake, lakini pembeni yake yupo Elia Mpanzu. Katika watu ambao katika eneo hili la wa kwanza hawa yupo Fabrice Ngoma, lakini kuna Awesu Awesu. Utaona namna kikosi cha Simba kinavyoendelea na mazoezi yake hapa katika kambi yao hii ambayo ipo maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, lakini namuona kocha Suleiman Matola yuko pembeni pale, lakini kocha mkuu David Fadlu akiangalia kwa umakini mazoezi ya klabu hiyo namna ambavyo yanaendelea. Leo ni siku ya waandishi wa habari kuweza kuzungumza na wachezaji mbalimbali ndani ya klabu ya soka ya Simba na E-Digital. Tupo hapa katika kambi hii ya klabu ya soka ya Simba maeneo ya Mbweni kukuletea mahojiano mbalimbali na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Endelea kukaa nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya EFM Tanzania pamoja na TVE Tanzania. Mtazamaji wa E-Digital, hapa ni kambini kwa klabu ya Simba maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, na Hao unaoona ni wachezaji wa klabu hiyo wakiendelea na mazoezi ya session ya gym kujiandaa na michezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ile michuano ya kombe la shirikisho. Hapa unamwona bwana mdogo Ladack Chasambi yupo hapa akifanya mazoezi yake, lakini pembeni yake yupo Elia Mpanzu. Katika watu ambao katika eneo hili la wa kwanza hawa yupo Fabrice Ngoma, lakini kuna Awesu Awesu. Utaona namna kikosi cha Simba kinavyoendelea na mazoezi yake hapa katika kambi yao hii ambayo ipo maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, lakini namuona kocha Suleiman Matola yuko pembeni pale, lakini kocha mkuu David Fadlu akiangalia kwa umakini mazoezi ya klabu hiyo namna ambavyo yanaendelea. Leo ni siku ya waandishi wa habari kuweza kuzungumza na wachezaji mbalimbali ndani ya klabu ya soka ya Simba na E-Digital. Tupo hapa katika kambi hii ya klabu ya soka ya Simba maeneo ya Mbweni kukuletea mahojiano mbalimbali na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Endelea kukaa nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya EFM Tanzania pamoja na TVE Tanzania. Mtazamaji wa E-Digital, hapa ni kambini kwa klabu ya Simba maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, na hao unaoona ni wachezaji wa klabu hiyo wakiendelea na mazoezi ya session ya gym kujiandaa na michezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ile michuano ya kombe la shirikisho. Hapa unamwona bwana mdogo Ladack Chasambi yupo hapa akifanya mazoezi yake, lakini pembeni yake yupo Elia Mpanzu. Katika watu ambao katika eneo hili la wa kwanza hawa yupo Fabrice Ngoma, lakini kuna Awesu Awesu. Utaona namna kikosi cha Simba kinavyoendelea na mazoezi yake hapa katika kambi yao hii ambayo ipo maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, lakini namuona kocha Suleiman Matola yuko pembeni pale, lakini kocha mkuu David Fadlu akiangalia kwa umakini mazoezi ya klabu hiyo namna ambavyo yanaendelea. Leo ni siku ya waandishi wa habari kuweza kuzungumza na wachezaji mbalimbali ndani ya klabu ya soka ya Simba na E-Digital. Tupo hapa katika kambi hii ya klabu ya soka ya Simba maeneo ya Mbweni kukuletea mahojiano mbalimbali na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Endelea kukaa nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya EFM Tanzania pamoja na TVE Tanzania. Mtazamaji wa E-Digital, hapa ni kambini kwa klabu ya Simba maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, na hao unaoona ni wachezaji wa klabu hiyo wakiendelea na mazoezi ya session ya gym kujiandaa na michezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ile michuano ya kombe la shirikisho. Hapa unamwona bwana mdogo Ladack Chasambi yupo hapa akifanya mazoezi yake, lakini pembeni yake yupo Elia Mpanzu. Katika watu ambao katika eneo hili la wa kwanza hawa yupo Fabrice Ngoma, lakini kuna Awesu Awesu. Utaona namna kikosi cha Simba kinavyoendelea na mazoezi yake hapa katika kambi yao hii ambayo ipo maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, lakini namuona kocha Suleiman Matola yuko pembeni pale, lakini kocha mkuu David Fadlu akiangalia kwa umakini mazoezi ya klabu hiyo namna ambavyo yanaendelea. Leo ni siku ya waandishi wa habari kuweza kuzungumza na wachezaji mbalimbali ndani ya klabu ya soka ya Simba na E-Digital. Tupo hapa katika kambi hii ya klabu ya soka ya Simba maeneo ya Mbweni kukuletea mahojiano mbalimbali na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Endelea kukaa nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya EFM Tanzania pamoja na TVE Tanzania. Mtazamaji wa E-Digital, hapa ni kambini kwa klabu ya Simba maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, na hao unaoona ni wachezaji wa klabu hiyo wakiendelea na mazoezi ya session ya gym kujiandaa na michezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ile michuano ya kombe la shirikisho. Hapa unamwona bwana mdogo Ladack Chasambi yupo hapa akifanya mazoezi yake, lakini pembeni yake yupo Elia Mpanzu. Katika watu ambao katika eneo hili la wa kwanza hawa yupo Fabrice Ngoma, lakini kuna Awesu Awesu. Utaona namna kikosi cha Simba kinavyoendelea na mazoezi yake hapa katika kambi yao hii ambayo ipo maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, lakini namuona kocha Suleiman Matola yuko pembeni pale, lakini kocha mkuu David Fadlu akiangalia kwa umakini mazoezi ya klabu hiyo namna ambavyo yanaendelea. Leo ni siku ya waandishi wa habari kuweza kuzungumza na wachezaji mbalimbali ndani ya klabu ya soka ya Simba na E-Digital. Tupo hapa katika kambi hii ya klabu ya soka ya Simba maeneo ya Mbweni kukuletea mahojiano mbalimbali na wachezaji Wa klabu ya soka ya Simba. Endelea kukaa nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya EFM Tanzania pamoja na TVE Tanzania. Mtazamaji wa E Digital, hapa ni kambini kwa klabu ya Simba maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam, na hao unaoona ni wachezaji wa klabu hiyo wakiendelea na mazoezi ya session ya gym kujiandaa na michezo mbalimbali ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na ile michuano ya kombe la shirikisho. Hapa unamwona bwana mdogo Ladack Chasambi yupo hapa akifanya mazoezi yake, lakini pembeni yake yupo Elia Mpanzu. Katika watu ambao katika eneo hili la wa kwanza hawa yupo Fabrice Ngoma, lakini kuna Awesu Awesu. Utaona namna kikosi cha Simba kinavyoendelea na mazoezi yake hapa katika kambi yao hii ambayo ipo maeneo ya Mbweni jijini Dar es Salaam. Lakini namuona kocha Suleiman Matola yuko pembeni pale, lakini kocha mkuu David Fadlu akiangalia kwa umakini mazoezi ya klabu hiyo namna ambavyo yanaendelea. Leo ni siku ya waandishi wa habari kuweza kuzungumza na wachezaji mbalimbali ndani ya klabu ya soka ya Simba na E Digital. Tupo hapa katika kambi hii ya klabu ya soka ya Simba maeneo ya Mbweni kukuletea mahojiano mbalimbali na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Endelea kukaa nasi katika mitandao yetu ya kijamii ya EFM Tanzania pamoja na TVE Tanzania.